Tanzania Princess. Tajiri.
Jamani. Nani anataka mlango?
Tajiri, mambo vipi?
Nani? Poa. Sio pamoja nimsikize nani? Nani yuko mlangoni? Amfungulia kufunga mlango. Mtoto wangu yuko mlangoni. Ehe.
Haya, we bibi amekusibu yapi?
Yapi? Mimi siuelewi. Si nini? Tumemaliza tu vizuri.
Sasa kusema mambo ya Billnass, maka unajua sio nimesikia muda mrefu. Billnass sikatembea na Yammy. Mimi kila nikiambia jamani, hapana, nitamuuliza Nandy hata huyu wangu.
We, Naya nitakupiga. Stop. Ah, we. Hamna kitu kama hicho. Hi, jamani. Yule kule babes ana nini? Bibi anamwaga yangu mtoto jamani.
Ja, ndio uzazi huo.
Juma, umesikia?
Eh.
Hamna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Yani 100% hakuna kitu kama hicho. Unajua lebo kama lebo, tuko nasubiri tufanye party ya kumwaga.
Mm. Eh.
I think ndo tungeongelea yani kwa ukubwa. Lebo yangu mimi kama lebo yangu, umenielewa, jinsi ambavyo mikataba yetu ilivyo, msanii akifikisha sehemu fulani, umenielewa, mimi nakuwa tunaongea biashara wawekezaji wakubwa zaidi.
Eh. Mm. Mm.
Kwa mfano kama Yammy sasa hivi ni mtu ambaye sasa hivi anabidi sasa afike kwenye hizi level zetu sisi, umenielewa?
Ni kweli. Mm.
Nasema ni mjasiriamali, umenielewa, na vitu vingi bado anajitafuta. Nahofia sana kumkwamisha mtu. Unajua mbeleni ataona kama labda mbona huyu anaendelea alafu mimi siendelee, au labda mbona ingebidi afanye hivi hafanyi, umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo napenda ni mkabidhi sehemu tofauti, umeona, ili aweze kukua zaidi, kwa sababu tawi lake ni The African Princess.
Mm. Mm.
Popote atakapoenda atasema The African Princess, atamtaja Nandy kwa kama kumwongoza.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia na watu sahihi ambao anaweza kufanya nao kazi, ambao anaweza kumfikisha, anaendelea na huku bado tunampa msaada, kwa sababu anapoenda kufanya vizuri na ndio anavyotangaza The African Princess. Hayo ndio yalikuwa ni makubaliano yetu.
Sasa wao wana yani wao sasa wamewaza nini mpaka jamani, wamewaza nini mpaka kusema kwamba hivyo eti Nandy Billnass katembea na ndio maana umemfukuza wivu wa mapenzi, sijui kimeenda alafu si mara moja, mara tatu.
Sasa yes, mimi tumeona tangia hata tangia Yammy anatoka na sasa, angalia hapo, anakwambia Yammy sije kama sio mume wako akafanya hivi. Angalia hivi, hamna kitu kama hicho. Yammy ana heshima sana.
Sana sana.
Umenielewa? Yammy ana heshima sana na boyfriend wake tunamjua.
Mm.
Umenielewa? Tunajua mahusiano yake. Tunaishi kifamilia, ana heshima sana, wala hata sifikiri hivyo.
He, karudiana na Mbosso, au anaenda kwa Mbosso.
Sasa hapo Juma niache. Boyfriend wake tunamjua. Basi ivuje. Alafu ingekuwa labda ni ugomvi hivi kweli, mtu ambaye eti sijui ugomvi, unajua wanaongelea hivyo kirahisi hicho kitu, yani tungewezaje kukaa sasa kwa furaha vile tuna saini, yani ingewezekana vipi?
Eh. Eti. Lakini hujamtoza hela yote.
Sasa watu wanapokuwa wanakuja kumnunua msanii, wanamchukua msanii, si lazima kuwa kuna nani makubaliano ya mauzo, kwa sababu haiwi sio ndio maana watu wanaandika kila kitu wanacho, si hawajasoma vizuri ile barua.
Makubaliano.
Unajua wanakuwaga wanaongea afu hawasomi vizuri maelekezo ya barua na hawajui biashara jinsi inavyokuwa inakwenda.
Hawajasoma.
Yani anapokuwa anaenda sehemu nyingine, ananunulia sehemu nyingine, that means lazima wale watu wamnunue kupitia kwetu, kwamba walipe kwamba sisi tumefika hapa, tunatamani mumfikishe zaidi, then wanalipa hela, then tunawakabidhi msanii.
Walipe. Mm. Mm.
Ndivyo hivyo nitakavyofanya. Tuna msanii mwingine tutamtambulisha mwezi wa 6. Ndivyo hivyo hivyo. Mungu akimjalia,
Wa kike wa kiume Nandy?
sisi tuna saini wasichana tu.
Wasichana yeye, kweli kweli.
Ni The African Princess Label, ni wasichana tu. Hivyo hivyo mwanamke tutamtambulisha. Mungu akimjalia akawa famous kwa haraka. Ni wadau akifika dau namuuza, wanaenda kutangaza The African Princess.
Unampeleka sokoni.
Hiyo ndio biashara yangu.
Lakini mume unaye, mume unatamba naye.
Hiyo ndio biashara yangu ninayofanya. Wasituni bwana, sisi tushazeeka. Tunalea familia kama hivi, tunahangaika na naye anamwaga masoda huku chumbani. Hatuna mawazo haya. Yaani hatujafikia huko. Yaani hatuwezi kuko.
Mimi si mimi naambia kila siku, mimi sipendi ndoa zivunjike, hawasikii. Sipendi watu wagombane. Hawanielewi.
Sijagombana na mume wangu. Mume wangu.
David njoo. Umesikia Juma ananijia, unatafuta cheni yako. Umekaa. Angalia kule kwenye dressing table. Juma nakwambia.
Ehe.
Juma anasema eti. Juma anasema kwamba eti tumeacha.
Billnass unamsaliti Nandy eh?
Mume wangu mbona mpole.
Unamsaliti Nandy na kwa Yammy eh?
Jamani, kama nikosea sana heshima.
Ndio waje hao wanauliza eti
Sijawahi kumsaliti mke wangu, sio kwa Yammy, sio kwa mtu yoyote.
Mungu awaepushilie mbali.
Naheshimu ndoa yangu, penda mke wangu. Hatuachani leo, sio wa baadaye.
Kwa heri.
Kwa heri. Oh, oh.
Juma, watu wanasema mitano tena, mimi na mke wangu milele tena, yaani tukifa tunaoana huko tena mbinguni milele tena.
Eh, asante, nimeipenda hiyo.
Bye bwana.
Napenda.